Mtandao wa Wanawake, Katiba, Uchaguzi na Uongozi umesema haukubaliani na pendekezo la serikali la kujumuisha wanaume kwenye rasimu ya mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili. Hayo yamebainishwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi wa taasisi ya Msichana Initiative, Rebecca Gyumi, wakati akisoma tamko la mtandao huo la kusikitishwa na pendekezo la kujumuisha wanaume kama kundi linalokabiliwa pia na vitendo vya ukatili sawa na wanawake na watoto.
Sisi kama tapo la utetezi wa haki za wanawake na watoto nchini Tanzania tumesikitishwa sana sana na pendekezo lililotolewa la kujumuisha wanaume kama kundi linalokabiliwa na vitendo vya ukatili sawa na wanawake na watoto kwenye mpango kazi wa kitaifa wa kutokomeza ukatili. Na tungependa kuweka wazi msimamo wetu wa kutokubaliana na pendekezo hili. Pendekezo hili limeainishwa kwenye rasimu ya mpango kazi kama unavyosomeka: Mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake, watoto na wanaume wa mwaka 2023-27. Ikumbukwe kuwa mtakuwa, yani huu uliopita ulioisha mwaka jana, mwaka 2022, ulitengenezwa kwa kufuata maazimio ya kitaifa na kikanda yaliyoongozwa na takwimu kuhusu aina mbalimbali za ukatili na makundi yanayopitia ukatili zaidi katika jamii yetu. Na maazimio haya yalijikita katika kuongeza jitihada za kuzuia ukatili hasa kwa wanawake na watoto.
Kwa hiyo hatuogopi neno wanaume, ila tunahoji kwa nini limekuja wakati katika vikao vyote tulivyohusishwa hatukuliona. Jambo jingine basi ambalo tunaliona ni kwamba kwa sababu huu ni mwendelezo wa mkakati uliokuwepo. Ule mkakati wa kwanza ulimalizika. Kwa maana hiyo sasa tunajengea kutoka katika mkakati ule. Ni kama vile unaongeza tofali ili nyumba sasa ikamilike. Ni vyema zaidi tukakamilisha, na kama kipo ambacho kitahitaji kuongezwa pia ziwepo sababu za msingi ambazo zinakuwa zimetolewa takwimu. Wanaharakati tunapozungumza si kama tunagombana, bali tunatoa hoja ambayo watu wengine wanakuwa hawajaiona ya kwamba hii ni hoja ya msingi. Na hatukatai kwamba wanaume sio sehemu ya jamii. Tunakubali kwamba ni sehemu ya jamii, lakini kwa mujibu wa takwimu zilizoko ambazo na zenyewe zinaturuhusu na zinatupa haki ya kuzungumza, zinaonyesha kwamba wao ndio watuhumiwa zaidi wa masuala haya ya ukatili wa jinsia. Na pia huu ni mpango wa kitaifa ambao unaenda kuongeza katika ama kuweka chachu katika mipango ya bara la Afrika na mipango ya dunia nzima. Kwa maana hiyo Tanzania tutakosa sasa namna ya kuweza kuweka michango yetu ya hali halisi ya ukatili wa jinsia katika nchi endapo tunaanzisha jambo jipya katikati ya njia.
Kwa nini tunasema tuongelee huu mpango uongelee tu wanawake? Nadhani turudi hata kwenye sheria zetu, kwenye mila zetu, kwenye desturi zetu. Kuna mwanamume anaenda kwenye kitchen party. Umenielewa? Kwa nini tuna kitchen party? Na pale wamejaa wanawake watupu. Je, tunawatenga wanaume? Hatuwatengi. Kunakuwa na sababu ya msingi kwamba kuna mahali panahitajika. Twende Moshi, kuna yale matambiko ya wazee wa ukoo. Wanawake wanakwenda kwenye yale matambiko, ni kwa sababu yameshapangwa kivile. Kwa hiyo katika jambo lolote, ili uweze kufikia malengo yako, ni lazima ujue mlengwa ni nani na sababu ya kumlenga ni ipi. Je, italeta tija kwa taifa kubwa? Ndio. Wale wazee wa kimila wale wa kule Moshi wakienda kule porini kukaa vikao vyao, sio kwa ajili yao binafsi, wanafanya maamuzi kwa ajili ya jamii yao. Kwa hiyo na hapa wanawake wakikaa kwenye kitchen party, wanakaa kuna wanawake watupu, lakini kwa ajili ya malengo ya kuinua familia ambazo ni jamii nzima. Kwa hiyo na huu mpango uko hapa maalum. Kwa nini tulipigania mpaka hii wizara irudishwe? Ilikuwa imefutwa, Wizara ya Maendeleo ya Jamii ilikuwa imefutwa. Tuliipigania kwa sababu tuliona mambo pale, huna mahali pa kupeleka kitu chochote, hamna kitu cha kusimamia. Kwa hiyo hiki tulichokisema ni kwamba namba moja, tunatoka nje ya mstari tuliokuwa nao. Namba mbili, maoni ya wadau hayakusema kwamba tunahitaji kuingiza wanaume kama kipaumbele.